Sisi tumeipata kwa rehema. Wako watu ambao walikusudia kuweza kumaliza mwaka, walifanya mikakati mingi sana na wakaweka mipango mingi, lakini haikutimia. Haleluya! Lakini kila kitu ambacho Mungu amekiumba, amekiumba kwa kusudi lake na mapenzi yake. Haleluya! Kwa sababu ni rehema za Mungu na huruma za Mungu zilionisaidia mimi na wewe kuweza kumaliza huu mwaka 2023. Haikuwa rahisi, haikuwa nyepesi. Tulipita mabonde na milima, tulikutana na changamoto mbalimbali na tuliona kabisa tunamezwa, lakini Bwana alikuwa pamoja nasi. Haleluya. Lakini lazima utambue kama Bwana yuko upande wetu, ni nani anaweza kutushtaki? Hakikisha kwenye maisha yako na katika ibada ya leo ya mwisho wa mwaka, hakikisha Bwana yuko upande wa kwako. Hata kama kuna maadui, hata kama kuna watu wamejipanga, hata kama vita vimeinuka juu yako, hakikisha Bwana yuko upande wako. Haleluya. Mwambie jirani yako, hakikisha Bwana yuko upande wako. Na ili Mungu aweze kuwa upande wako, maanake kuna vitu ambavyo unahitaji kuvifanya ili Mungu apate kuwa upande wako. Kuna wakati tunamhitaji Mungu ambako Mungu hatuhitaji, lakini kuna wakati Mungu anatuhitaji wakati ambao hatumuhitaji. Haleluya. Mara nyingi sana watu wakiwa wamefanikiwa, watu wakiwa na afya, watu wakiwa na nguvu, hawamhitaji Mungu sana, hawahitaji. Na ndio maana naangalia hata unamwambia mtu apige makofi, yani hayupo kabisa. Unamwambia mtu hebu imba, yani haimbi kabisa. Yani kana kwamba yani vyovyote itakavyokuwa imekuwa, liwalo na liwe.
Ukiguse umeungua. Ifunike
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yani liwalo na liwe, maadamu kumekucha imetosha. Hapana. Haleluya. Hakikisha Mungu anakuwa upande wako. Na ndio maana nataka nikusisitize katika maisha yetu, katika maisha unapoondoka hapa asubuhi ya leo na siku ya leo ya tarehe 31, naomba tutazamane huku, tazama huku. Unapoondoka hapa, ni afadhali ndugu zako wakakutenga. Biblia inasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni dhiki? Je, ni maisha? Haleluya. Kama kuna kitu ambacho unaona kabisa kinakutenga na uwepo wa Bwana, kiweke pembeni. Na leo tunapokwenda kumaliza mwaka, hakikisha mtu yeyote asikuzuie. Pata nafasi ya kumwabudu Mungu, pata nafasi ya kumsifu Mungu, pata nafasi ya kumshukuru Mungu. Kuna watu hawana nafasi. Sikiliza, yale mambo yote ambayo hayakukamilika toka Januari mpaka Disemba yasikusumbue kumwabudu Bwana. Haleluya. Yaweke pembeni. Mwambie jirani yako, naweka pembeni. Sema kila ujinga na kila upumbavu ukakae pembeni. Leo nimekuja kumwabudu Bwana. Haleluya. Ndio maana neno la Bwana linasisitiza ni kitu gani kinachotutenga na nini? Na upendo wa Bwana. Kuna watu wanakosa upendo wa Bwana kwa sababu ya mambo madogo, kwa sababu ya mambo machache. Ndio maana furaha yako imeibiwa. Haleluya. Furaha yako imeibiwa. Unakuja kanisani huna raha, ukienda nyumbani hauna raha, kila mahali uko stress, huwezi ukabaki salama. Haleluya. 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 Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Unapokuja kanisani ni sio mahakamani, sio kizimbani, sio kwenye madeni, kwa sababu kuna wengine wanafikiri tumekuja kuvunja mikoba. Hatukuja kuvunja mikoba hapa. Haleluya, haleluya. Hapa tumeenda kumuita Bwana mabwana, atakayetusaidia, atakayetupa nguvu ya kusimama kuanzia Januari mpaka Disemba 2024. Haleluya, haleluya. Sasa Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Sasa jinsi ambavyo moyo wako umeuandaa kupokea mwaka. Mwambie jirani yako, umeandaje moyo wako kupokea mwaka?
Nitaichaji baadaye.
Kuna watu wameandaa mioyo yao vibaya kupokea mwaka, alafu baadaye matokeo yakija wanaanza kulalamika.
Hivi copyright mmebeba?
Kila ulichokifanya Kile ulichokiandaa ndio kinachotokea. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi hapa kuna watu washaanza kuandaa makreti ya bia. Maana wanatengeneza ugomvi, wanaalika ugomvi, wanaalika vita nyumbani, wanaalika uzinzi nyumbani. Alafu baadaye yakitokea, oh sijui makomene hao wamealika wenyewe. Haleluya. Lakini sisi tukimwalika Bwana mahali hapa, Bwana atatamalaki na sisi, Bwana ataenda nasi kwenye biashara. Haleluya. Na siku ya leo hakikisha Bwana, mwambie Bwana nimechoka kwenda na malaika. Kama Musa alivyomlilia Bwana, akasema uso wako uende nami katika jina la Yesu. Haleluya. Uso wa Bwana ukaende na wewe kwenye familia yako na kwenye ukoo wako wote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sisi ukitaka kualika amani, lazima uangalie moyo wako umelindaje. Watu wanaalika maradhi ndani ya miili yao, wanaalika ukimwi, wanaalika makaswende na makisonono, alafu baadaye wanamlaumu Mungu na mlaumu wa Mungu hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lazima ukaandae moyo wako, na Mungu hapa anataka mioyo yenye shukurani. Haleluya. Mioyo yenye nini? Yenye shukurani. Kwa sababu watu wengi wamekuwa ni madikteta, ni makaufu, hawashukuru, hawathamini chochote. Yaani wanaona vitu vimetokea tokea tu. Hakuna kitu kilichotokea tokea kwa sababu kutokea. Vitu vyote vimefanywa na Bwana. Haleluya. So, watu wameingia hapa getini hata washukuru chochote, wanakuta maturubali washukuru chochote, wanasema ni tunastahili watufanyie. No. Nahitaji kumshukuru Bwana hata kwa ajili ya amani aliyotupa nchi yetu. Nchi nyingine zinatamani hii amani, hawana. Haleluya. Sasa leo ni ibada ya shukrani. Mwambie jirani yako ni ibada ya shukrani. Na leo tutaenda kushughulikia tabia ya asili inayokuzuia kutokumshukuru Mungu. Haleluya. Nataka tukashughulike na tabia. Somo letu na kichwa kinachosema kushughulikia tabia ya asili inayokuzuia kumshukuru Mungu. Haleluya. Kushukuru ni kitendo. Kushukuru ni kitendo. Unaposikia tabia ni maisha yaliyojengwa. Tabia ya kushukuru, tabia ya kusema asante, tabia ya kurudisha shukrani. Watu wengi tunashindwa kushukuru, tunashindwa kutoa neno asante kwa sababu ya tabia ambazo zimejengeka. Na wakati mwingine sio tabia ambazo ni njema, ni tabia mbovu na tabia mbaya kutokana na misingi ambayo tumelelewa. Haleluya. Sasa baadhi ya watu wengine ukiwaambia kushukuru wanajua nini maana ya kushukuru. Lakini watu hawajui maana ya kushukuru kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kigeni kwao. Lakini leo tunataka tukajijengee utaratibu na tabia ya kumshukuru Bwana. Haleluya. Lazima utengeneze. Mungu anaangaliwa katika pande zote. Ayubu alimjua Mungu katika upande wote. Akamjua ya kwamba ni Mungu wa amani, ni Mungu wa faraja, ni Mungu wa vita, lakini ni Mungu katika mapito yake. Lakini katika yote Biblia inasema hakuna mahali popote Ayubu alifunua kinywa chake kwa upumbavu. Mara nyingi tumeongea maneno ya kipumbavu kwa sababu hatuna tabia ya kushukuru, lakini pia kwa sababu hatutambui hata kilichofanyika. Haleluya. Tabia ya kutokushukuru inatengenezwa na jinsi ambavyo tunavyoanza kuwalea watoto. Sasa wewe umezaliwa kwenye familia haijui kusalimia, hawajui kusema shikamoo za asubuhi. Yaani mikitu ikiamka inapishana kama ni ng'ombe, kama mizigo. Hakuna. Haleluya. Lazima tukavunje kila tabia za asili. Na kutokushukuru ni kiburi. Haleluya. Ukiona mtu ashukuru ana kiburi. Haleluya. Na Biblia inasema anawapinga wenye kiburi, huwapa Neema wanyenyekevu. Ishara ya kushukuru ni ishara inayoonyesha ya kwamba ndani yako kuna unyenyekevu. Ndio maana watu waliokosa unyenyekevu wanafungua matumbo yako baa, wanafungua mavyupi, wanafungua makondo kwa sababu ya kiburi cha uzima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usitarajie Mungu kukuangalia kama una shukrani. Haleluya. Na utarajie kupingwa kama una ushukuru chochote. Mara nyingi Biblia inasema Mungu anawapa neema. Anawapa neema nini? Sema anawapa neema wa nini? Hello, come on. Anawapa neema nini? Sema wanyenyekevu. Na anawapinga wenye kiburi. Unajua mtu mwenye kiburi huwaga hasalimii mtu. Anajiona yeye ni mzuri kuliko wengine. Biblia inasema kila mtu amhesabu mwenzake ni bora kuliko yeye. Haleluya. Ukishaona, kwa sababu kuna wengine kwa sababu ya viburi hawana haja ya Biblia. Wao wanamjua Mungu zaidi ya Biblia. Hawana haja ya daftari, ni kiburi cha uzima. Haleluya. Sasa leo nataka tukashughulikie hiyo tabia ya kutokushukuru. Haleluya. Ukishaweza kumhesabu mwenzako bora, utaona thamani ya kile alichobeba. Lakini kama hauwezi ukaona thamani ya kitu alichobeba mtu, mara nyingi tunakuja kuwatambua watu mambo ambayo wameyafanya wakati wamekufa. Haleluya. Yaani sikiliza, sasa hivi hatuoni umuhimu wa hii amani tulionayo, hatuna umuhimu kabisa. Lakini siku ambayo hii amani haitokuwepo, utaona umuhimu wake. Watu hawaoni umuhimu kuomba, hawaoni umuhimu kufunga, hawaoni umuhimu kwenda kanisani, mpaka yatokee mafuriko kama ya Hana ndio amkumbuke Bwana. It's too late. Haleluya. Ni mambo ya kipumbavu. Haleluya. Yaani wanadamu wanamkumbuka Mungu kwenye matukio. Yaani mtu ukipanda bodaboda, he Baba ninakushukuru, asante sana, navunja roho. Ukishashuka kwenye bodaboda unashukuru. Haleluya. Unashukuru, haushukuru. Unaruka tu mara moja. Ukipanda tena unaomba tena. Haleluya. Mungu anapendezwa na shukurani. Haleluya. Mungu anapendezwa na shukurani. Manake shukurani manake ni kutambua au ni kujali ya kwamba hichi kitu sikukipata kwa uwezo wangu ama kwa akili zangu. Hichi kitu sikustahili, lakini nimepewa. Hiyo maana tushukuru. Haleluya. Hasa kuna tabia. Sasa unaweza kuona kwa mfano jinsi tulivyozaliwa katika makabila yetu na familia zetu. Lazima tuwafundishe watoto kushukuru. Haleluya. Tuwafundishe watoto kufanyaje? Kushukuru. So sisi tumezoea kufundisha watoto achana nao, achana nao. Kila kitu achana naye, achana naye. Ndio tulivyofundishwa, na ile imetengeneza asili na zikatengeneza silka, silka zikajenga utamaduni, na utamaduni ukatengeneza mila zinazosababisha baadhi ya familia na koo na kabila. Kuna makabila ni manyenyekevu, utafikiri wako mbinguni. Sasa hatuhitaji kuwataja, nataka tukajifunze habari ya tabia ya kushukuru. Sema tabia ya kushukuru, ili unapoamka asubuhi uweke utaratibu au uweke ratiba ya kushukuru. Yaani kushukuru sio kushukuru mwisho wa mwaka, usipofika unashukuru wewe. Haleluya. Kushukuru unatakiwa ushukuru wakati wowote. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo, kila tukio, liwe baya liwe zuri, unahitaji kumshukuru Bwana. Haleluya. Na kumtolea Bwana shukrani. Na saa nyingine hata kama kuna mazingira yalitokea hayakukupendeza, bado unatakiwa umshukuru Bwana. Haleluya. Sasa usije ukakasirikia hapa ukasema, oh, mimi siwezi kumshukuru Mungu.
Kwa sababu sina nguo mpya, sina kitenge mpya. Lakini sasa uwe na akili vizuri. Mwambie jirani yako uwe na akili nzuri. Sina haja mwaka mzima. Sasa unamsusia nani? Unamsusia nani? Haleluya. Unahitaji kumshukuru Bwana. Haleluya. Unahitaji kumshukuru Bwana aliyekupigania kuanzia Januari mpaka Disemba. Haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi. Kile kitabu cha Luka sura ya 17 mstari ni ule wa 11 mpaka wa 20. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 20. Biblia inasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Sema alikuwa akipita katikati ya Samaria na wapi? Na Galilaya. Naomba tufungue Biblia. Sasa hii ni Bible study. Hii ni shule ya Biblia. Lazima ufungue Biblia. Shida ya Watanzania wengi, sema shida ya Watanzania wengi, wanajifanya wanajua alafu hawajui. Haleluya. Yaani kuna baadhi ya makabila ni wabishi. Yaani anafanya ubishi, anaenda kanisani, anakuja kubishana tena na kesho huo ubishi huo. Sasa hatuhitaji ubishi ambao hauna matokeo. Tunahitaji kuwa na ubishi ambao una matokeo. Haleluya. Lazima ufungue Biblia. Unaposema fungua Biblia, unafungua Biblia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lazima sasa kama hawezi kufungulia Biblia kanisani, unafungulia wapi? Kwa sababu kule kwenye mpira huwezi ukafungulia Biblia pale na unasema uko busy. Haleluya. Anasema ikawa walipokuwa njiani, Luka sura ya 17 mstari wa 11 na wa 20, anasema ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katikati ya kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa. Sema Bwana mkubwa. Watu wakiwa na shida wana maneno ya kusema bosi, ya kusema Bwana mkubwa. Wakipata wanakusengenya na wanakutukana. Haleluya. Ndio kawaida ya mwanadamu na ndio kawaida ya silka za watu. Akiwa na shida hivi, ushawahi kuona mtu ana shida, hana kodi ya nyumba, hana ada, anakupigia mpaka magoti, anakwambia niko chini ya miguu yako, tafadhali nisaidie sana, nitarudisha. Yaani anakuwa na unyenyekevu wa muda, lakini ni mnafiki mkubwa. Haleluya. Hakuna kitu kibaya kama unafiki, eh?
Biblia inasema hauna baya ukifa uozi.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wengine wanakuita majina yote, mtumishi una upendo, una amani, ngoja afanikiwe, utakuja kushangaa. Sasa hawa watu walimuita Yesu kwa sababu walikuwa na shida, lakini Mungu anataka tumuite wakati ambako hatuna shida. Mungu amechoka. Walokole wamekuwa ni watu, wamekuwa ni ombaomba. Yaani wakiwa na shida ndio wanaenda kwa Mungu, wakawa hakuna shida. Ndio maana hapa watu walitakiwa wajae. Hawana shida. Haleluya. Hawana shida. Mambo ya wanyonyokea, wana uhakika wa ada, wanaunga nyumbani. Haleluya. Wanaunga ndoo nzima na kibobo cha dagaa. Wana uhakika na maisha ya kesho. Kwa hiyo hawana haja. Haleluya. Sasa kumekuwa na roho ya kupuuza. Sema roho ya kupuuza. Sema kumekuwa na roho ya nini? Ya kupuuza. Mara nyingi mtu ambaye hana shukurani ni mtu ambaye ni mpuuzaji. Na hiyo sio roho nzuri, ni roho ya kipepo kabisa. Roho ya kupuuza. Roho ya kupuuza maana yake ni roho ya kutokujali. Ubarikiwe sana Mumbeki. Ulisema kwamba utakuja Jumapili na umekuja Jumapili. Hebu mpigie makofi. Haleluya. Sasa kuna watu wengine kwa sababu wana hela, kwa sababu wana hela hawezi wakaja hapa, wanapuuza. Na sio kwamba Mungu hana hapa. Na ndio maana sikiliza, Mungu siku zote Hawezi mjibu mtu jinsi anavyotaka. Nataka uelewe kabisa. Yaani kama umekuja hapa ukitarajia Mungu atakujibu unavyotaka, hakuna. Mungu atakujibu jinsi inavyotakiwa. Haleluya. Kuna tofauti ya jinsi unavyotaka na jinsi inavyotakiwa. Biblia inasema Naaman jemedari wa Shamu alikuwa na ukoma, amekaa nao, lakini kiburi. Sema kiburi. Watu wengi hapa ngekuta washaponywa, washafunguliwa, lakini ni kiburi tu. Ni kiburi tu. Yaani wanasubiri mpaka aje mtu fulani mwenye kutembea na red carpet, mwenye nguvu za Mungu ndio apone. Ni kiburi tu. Haleluya. Biblia inasema alikuwa anakaa na mfanyakazi wa ndani tu, house girl. Akamwambia kwamba nenda katika Israeli kuna nabii. Akafunga msafara, akakutana na mtumishi wa Mungu nabii Elisha. Elisha akamwambia nenda akajitoze mto Yordani mara 7. Akasema mambo ya kipumbavu haya. Kuna mito mingi Samaria, kwa nini nikajitose mto Yordani mara 7? Wale wafanyakazi wake wakamsihi wakamwambia, kwani ungeambiwa kufanya jambo lingine usingefanya? Haleluya. Sikiliza. Kwa nini Mungu anatuwekea masharti? Kwa nini Mungu anatuwekea amri? Kwa sababu ya kujifanya tunajua na kwa sababu ya kiburi. Ndio maana siku zote unapokwenda kumfanyia mtu, kumfundisha, jambo la kwanza piga picha ya jinsi alivyokuja. Hata wanawake mnaolewa, ulikuja kwenu huna chochote, una kitambaa umefunga miba ya samaki sijui kitu gani. Baada ya kujaa na kutamba, unatamba matamu, lazima ushukuru ulikujaje. Piga picha ya kwanza ulivyokuja. Kuna watu wamekuja hapa walikuwa na mapepo yanavuruga kwenye vumbi tupu, lakini sasa hivi mtumishi, niko busy. Tutayarudisha yale mapepo, tuonyeshe jeuri yako. Haleluya. Watu wamekuwa ni wajeuri. Ndio maana mtu yeyote akienda kazini siku ya kwanza mikono iko nyuma, siku ya siku inapoenda yani kwa ni matabia yamejengeka. Haleluya. Na sisi tumezoea kufanikiwa, tumezoea kupata, na ndio maana hatuna tabia ya kushukuru, hatuna tabia ya kusema asante, kwa sababu tunajua ipo tu, tutapata tu. Haiko hivyo. Haleluya. Mwambie jirani yako aende hivyo. Sisi ambao watu ambao tumeingia garage, ambao tulikuwa tunajifunza kazi za makenika, kutengeneza magari, ilikuwa ukienda mwanafunzi siku ya kwanza unatumwa gesi na kidumu, alafu unaambiwa kwepa barabara, kwepa nyaya za umeme usipigwe shoti, kwa sababu ili kusudi ukisha kujua usimtukane fundi. Haleluya. Kwa hiyo hata na mimi nilitumwa gesi na dumu. Baadaye nilikuja kuwa mjanja, wanakuambia tulikutuma gesi wewe. Yaani hili ni kama kumbukumbu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini hata hivyo lazima na wewe utengeneze kumbukumbu, kitu ambacho Mungu amekufanyia, usirudie ujinga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Viburi na jeuri imekuwepo kwa sababu kuna mahali ambako Mungu ametutoa na kuna mahali. Kumbuka kwamba Mungu aliyekutoa sehemu akakuweka sehemu ana uwezo wa kukurudisha ulipotoka. Lakini ukiwa mnyenyekevu, Biblia inasema ya kwamba tunyenyekee chini ya mkono ulio hodari. Kwa kadri ya jinsi unavyofanikiwa ndivyo unatakiwa kunyenyekea. Haleluya. Kwa kadri ambavyo Mungu anakufanikisha, unyenyekevu unatakiwa uzidi. Shida ya watu, akishafanikiwa kidogo, unyenyekevu unapungua, kiburi kinapungua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka wale wenzetu ambao wametoka kwenye ile kabila ambalo mnasalimia watu kwa magoti. Haleluya. Mnaamkia mpaka watu kwenye TV. Mnaamkia mpaka watu kwenye mapicha. Mkishafika mjini hamsalimii tena. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa tunaendelea kusoma ili neno ambalo litatusaidia katika hii siku ya kushukuru. Kama tulivyosema, kushughulikia tabia ya asili.
Inayokuzuia kumshukuru Mungu. Tukasema tutasoma hii Luka 17:11. Nasema ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria Galilaya, naye alipoingia katikati ya kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu mwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Ikawa walipokuwa wakienda walifanyeje? Walitakasika, maanake walifanikiwa. Yaani haja yake ilikuwa ishapatikana. Yaani haja yake ishapatikana. Yaani ni kama vile unaenda hospitali, ghafla unashangaa haumwi tena. Kwa hiyo hata muda wa kuandika karatasi hauna tena. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Waswahili wanasema usiwadharau wakunga wakati uzazi ungalipo. Haleluya. Anapozungumza msemo ule anasema kumbuka watu waliokutangulia. Usiwe ni mtu ambaye unatukana watu, lakini angalia hao watu wamefanya kitu gani chema kwako. Haleluya. Kwa sababu jambo baya moja linaweza likachafua wema ambao watu wamekutendea. Lakini siku ya leo nataka nikuonyeshe ya kwamba ili unapoenda mbele za Bwana, unapomshukuru Mungu, uweze kushukuru pia na watu waliosababisha wewe kufika hapo. Haleluya. Sababu kuna watu wanajifanya wamejizaa wenyewe. Haleluya. Kwa hiyo hata sisi ambao tunakuwa na watoto wetu nyumbani, watoto wakishakuwa wanasahau kwamba waliwahi kukalia mapoti, waliwahi kutusumbua usiku wa manane. Lakini inapofika wakati wana nguvu, wanakuambia ungechelewa ningekuzaa. Lakini ni mtoto uliyefanyeje? Ulihangaika naye. Maanake hayo ni maneno ya kiburi, ni maneno ya mtu ambaye harudishi shukurani. Sio tu kwa Mungu tu, hata kwa wazazi harudishi shukurani. Hata kwa viongozi wake harudishi shukurani. Anaona kila kitu kiko sawa sawa. Lakini unaposhukuru inafungua mlango mwingine wa mema zaidi ambayo ulikuwa huyajui. Haleluya. Unaposhukuru, shukrani inafungua mlango wa mema zaidi ya yale ambayo ulikuwa huyajui. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka tu tujifunze tabia za Wasamaria. Sema tabia za Wasamaria. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 4 na ukisoma hii Luka sura ya 17, unaweza ukajifunza kitu kwa habari ya watu waliokuwa wanaitwa Wasamaria wema. Sema Wasamaria wema. Neno Wasamaria wema maana yake walitoka mji unaoitwa Wasamaria. Sasa Wasamaria walikuwa wamelelewa katika makuzi, walikuwa wamelelewa katika tabia ya kusikiliza watu, ya kuwatii watu na shukrani. Sasa angalia wale 9 walioponywa wakatakaswa hawakutoa shukrani kwa sababu kwao sio tabia kwao, lakini Wasamaria walikuwa na tabia hiyo ya kushukuru. Anasema mstari wa 14, alipowaona aliwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika, na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Bwana. Amerudi huku akifanyaje? Haleluya. Mungu anapokuponya, Mungu anapokufungua, kilichozaliwa kwa maombi kinalindwa kwa maombi. Kama Bwana amekufungua kwa sadaka, kama Bwana amekufungua mahali hapa, manake baraka zako ziko mahali hapa, miujiza yako iko mahali hapa, maisha yako yote yako mahali hapa, kuoa kwako, kuolewa kwako kuko hapa. Shida ya watu wengi wakishaponywa hapa, wanaenda kusimama, wanasimama kwenye madhabahu nyingine, Shukuru Mungu kwa unafiki. Nataka nikueleze kama Bwana ametenda mahali hapa na amefanya mahali hapa, ukienda kushukuru sehemu nyingine, tunafuta hayo maombi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Shida ya watu wengi, mtu anasema hivi pale nikienda kushukuru kwa sababu kuna mtu mmoja pale mtaani kwetu, huyo mama mtumishi wa Mungu akaenda akamshuhudia huyo dada. Niangalieni basi, natoa mfano, nasoma Biblia ili tuweze kupata kitu. Mtumishi wa Mungu akamshuhudia huyo dada, alikuwa amesoma, ameelimika na yuko vizuri tu, lakini kazi hana, ajira hana. Mtumishi wa Mungu hajasoma sana kama yeye, lakini ana uwezo wa kumwita Mungu na akaitika. Ana uwezo wa kusema na Mungu na Mungu akajibu maombi. Mtumishi wa yule dada akasema tena, hata sio yeye, mfanyakazi wake ndio alienda kumsemelezea kwa mtumishi ya kwamba dada yuko nyumbani, huu ni mwaka amekaa miaka mingi nyumbani hana kazi. Akasema niitie. Kaenda pale nyumbani akamshirikisha, wakaomba. Yule dada akajibiwa maombi. Alivyojibiwa maombi akapata kazi. Mchungaji akamwambia njoo kanisani, lete shukurani, lete sadaka. Mama yake akamwambia hicho kikanisa cha mabati achana nacho, tafuta mtumishi mkubwa mra maarufu. Kama alikuwa ni mtumishi maarufu, kwa nini hakumpatia kazi? Haleluya! Hizo ni dharau, na Mungu hapendi dharau. Mungu anapenda heshima. Ndio maana tunapomwabudu Bwana, tunapomsifu Bwana, tunatoa heshima kwake. Mungu hapendage dharau. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akajifanya ni mjanja, ameelimika, amejipaka mafuta na ana perfume, kwa hiyo hawezi akaenda kushukuru kwa kifufure ambacho hakina mwanzo wala mwisho. Akaacha. Akaenda akatafuta yale makanisa ya kuabudu kwenye TV. Mtu anasema baba yako wa kiroho, baba yake wa kiroho hamjui. Ni baba yangu wa kiroho. Sikiliza, hakuna baba yako wa kiroho unayemjua wewe asiyekujua wewe. Haleluya. Unaposema Peni hii ni baba yangu wa kiroho, unaposema sijui nani baba yangu wa kiroho, lazima kuwepo na mahusiano kati ya baba na mwana, awe anakujua. Haleluya. Awe anakufanyeje? Sasa shida ya Watanzania wengi na watu wa Dar es Salaam, wana mababa wa kiroho, wanasema najiungamanisha na madhabahu ya Uebert Angel, najiungamanisha na Bushiri. Bushiri anakujua, Bushiri anakujua. Wewe ukikaba sasa hivi anayekuja nani kukuombea? Anakuja kukuombea Shirima huyo huyo unayemtukana. Huyo Bushiri anaamka saa ngapi na mke wake? Aache kutabiria vitu vingine huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya wa Kristo. Baba yako wa kiroho anayekujua, mama yako wa kiroho anayekujua. Kuna watu wanasema ule ni baba yangu wa kiroho, alafu akuuliza hivi yule ni mwanao? Hata simjui. Sasa unajipendekeza nini? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo Bwana anatenda muujiza, lazima urudishe shukrani hapo. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wengi wanakwepa, anaamua kuzuga. Unajua, nikienda kumwambia kwamba nikumshukuru itaonekana yeye ana nguvu sana, hawatanikandamiza. Hiyo sio kazi yako. Haleluya. Hiyo sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya watu wengi wamekosa miujiza kwa sababu wanapuuza. Wamepuuza makanisa, wamepuuza watumishi wa Mungu. Hawa 10 wote walimpuuza Yesu, akasema Yesu hana kitu, lakini mmoja hakupuuza. Haleluya. Na wewe uwe ni mmoja ya kati ambao watu hatapuuza mambo ambayo Bwana ameyatenda kuanzia Januari mpaka Disemba. Usiende ukapuuza. Kama Bwana alikupa nyumba, usipuuze. Kama Bwana amekupa nyumba, amekupa magari, amekupa familia, amekulinda, umesafiri safari zote za angani, za majini, za nchi kavu, haukudhurika, usije ukapuuza kushukuru. Haleluya. Na leo lazima tukashughulikie roho ya kupuuza, roho ya mapuuzo, Kuna watu ambao wamepuuza watumishi, wamepuuza makanisa kama kina Naaman, wakapuuza mapuuzo makuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema mstari wa 14, alipowaona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa alipokwisha wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, mmoja wao alipofanyaje? Alipoona kwamba amepona. Wengine waliona wamepona, lakini hawakutambua aliyewaponya, wakaangalia uponyaji. Sasa unaposhukuru inatengeneza tabia ya kukufunulia ya kwamba swala sio uponyaji, swala ni mponyaji. Haleluya. Yaani kuna tofauti ya kutafuta uponyaji na kuna tofauti ya kutafuta anayeponya. Sasa watu wengi wamepoteza muujiza wao wakibaki kwenye uponyaji, wakibaki kwenye kufanikiwa, lakini hawatafuti sosi aliyesababisha. Haleluya. Sasa aliyesababisha uhai tulionao sio shetani, sio mapepo, sio wachawi. Aliyesababisha uhai nilionao ni Yesu Kristo pekee. Kwa ni yeye peke yake inatakiwa niende mbele zake, niabudu, nisifu, nitoe sadaka, nicheze mpaka kuondokewa akili kabisa, kwa sababu unatambua. Watu wanashukuru madaktari. Unakuta mtu amestruggle hajapata mtoto, daktari anamsaidia anapata mtoto, anaenda anamshukuru, haleluya. Lakini hata hivyo waganga wa kienyeji walikuwa na wale wangapi walishaenda kwenda kwa waganga wa kienyeji? Wale ambao walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji, ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia unapoenda ukafanikiwa usinisahau. Shida watu wengi wakifika mjini wakasema mpuuzi yule. Kwanza nyumba gani anaokaa? Hana hata nguo, anavaa chupi tu, anavaa nguo, achana na takataka hii. Takataka lakini ndio iliyokusababishia biashara hii. Ni takataka lakini ndio sasa sikwambii ukashukuru kwa mganga. Ninakwambia ukaje kushukuru kwa Yesu aliyefanya muujiza kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ninakataa roho ya kupuuza. Ninapokea roho ya kushukuru, roho ya Msamaria mwema. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa anasema alipoona aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa wakienda walitakasika, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Alikuwa nani? Wale wengine hawakuwa Samaria. Maana nimekuambia swala la shukurani ni swala la tabia. Lazima tujijengee mazingira ya kushukuru. Na sisi kanisa letu tumeweka utaratibu wa kushukuru. Hiyo ni tabia. Na hili jambo likaendelee vizazi na vizazi, ili watu wajifunze tabia ya kushukuru. Wasamaria hawakuhitaji kuwekewa mkono, ilikuwa ni tabia yao kushukuru. Haleluya. Unajua kuna watu ambao hawana dogo, hawana la katikati, hawana hata kubwa, hawana hata juu la wiki. Yaani anasubiri sijui apate nini ashukuru. Haleluya. Yaani hana chema. Alikuwa hana pa kukaa, hana pa kukaa. Alikuwa hana nguvu, hana nguvu. Alikuwa hana afya, hana afya. Hashukuru chochote. Subiri anasubiri nani? Yaani kuna watu ambao hata wakitendewa wema kiasi gani hawako tayari. Biblia inasema tuzidi sana kutenda mema. Haleluya. Tusichoke kufanyeje? Maana msisitizo huo anasema tusichoke kutenda mema. Maana katika mema hayo kuna matunda na kuna matokeo na kuna faida na kuna baraka. Haleluya. Kwa hiyo usije ukachoka kutenda mema. Kuna watu wanachoka. Haleluya. Leo Bwana akuongezee nguvu ya kuendelea kutenda mema. Bwana akakupe nguvu ya kutenda mema Januari. Bwana akakupe nguvu ya kutenda mema.
Kuanzia Januari mpaka Disemba, usichoke kutenda mema. Hata kama watu watakuambia utende vibaya, usitende vibaya. Keep your focus. Haleluya. Usichoke kutenda nini? Kutenda mema. Biblia inasema kila alipopita Yesu alitenda mema, si ndio? Hakutenda kufuru. Na wewe kila mahali unapokwenda hakikisha unatenda mema, hata kama watu hawayapokei, hata kama watu hawayataki. Sikiliza, unaweza ukapanda mbegu ya mema kwa watu 20, lakini mbegu moja iko siku itaota. Haleluya. Sasa kwa wale walimu wanaofundisha, iwe ni kwenye muziki, kwenye kwaya, kuna wengine hawatatambua, kuna wengine hawatojali, lakini kuna mmoja atatambua ya kwamba siku fulani nilikutana na mtu fulani akanifundisha A to Z, leo niko mahali hapa, Bwana amenifanikisha, lazima atakuja kwako. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa sababu wale 9 wamekukatia tamaa, wale 9 hawakurudisha shukurani. Hata kama wote hawakurudisha shukurani, lakini mimi na wewe tunaweza tukaenda tukamrudishia Bwana shukurani. Hata kama Watanzania wote, kuna watu wanasubiri, jamani, hata viongozi wetu hawamshukuru Mungu. Usisubiri kiongozi, shukuru wewe. Haleluya. Huyu jamaa walikuwa ni kampani wanatembea, ni wakoma 10. Haleluya. Ni wakoma 10 wanatembea pamoja, wana mawazo ya pamoja, lakini hakukubaliana na upumbavu na ujinga, yeye akarudi akatoa shukurani. Haleluya. Na ndio maana nakwambia binti ulioko hapa, binti ulioko hapa, msichana ulioko hapa na kijana ulioko hapa, mwanaume yeyote anaothamini kuzaliwa kwako na familia yako lazima apeleke shukurani ya mahari, sio kupuza. Anayekwambia hakuna kuoana, hakuna kulipa mahari, tulale kwanza, mpuze kama wapuzi wengine pumbavu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nyinyi mmesababisha watu wakawapuuza. Neno kwenda kijana ambaye anatambua binti huyu ametoka nyumba hii, ametoka familia hii, lazima afuate utaratibu, lazima shukuru Bwana, lazima atoe shukrani ya kwamba hii sio kwamba mnamuuza binti yenu, hii ni kwa sababu ya kushukuru. Sasa sikiliza, wengi wenu, wengi wao wanapitia vita vya wenza wao kwa sababu hawajalipia mahari. Unapoomba Mungu akuonekanie, anakuonekania wapi? Biblia inasema misingi iliyoharibika mwenye yake anakaa wapi? Usije ukaleta mchezo. Haleluya. Wizi ukaishi na mwanaume kinyume na utaratibu, ukaishi na mwanamke kinyume na utaratibu, afu katarajia Mungu atakuonekania. Hata kuonekania sio Januari, sio Disemba, atakausha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama vile unavyomkaushia, iko siku na hata kukaushia tu. Na Mungu akikukaushia utajuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama wengine wamekosa kushukuru katika familia yako, katika ukoo wako, katika kabila lako, katika ofisi yako, katika biashara yako, katika kanisa lako, kama wengine hawajapata nafasi au wana huo moyo wa shukrani, wewe kuwa kama moyo wa Msamaria mwema, nenda kashukuru kwa ajili ya kanisa lako, shukuru kwa ajili ya wazee wa kanisa, shukuru kwa ajili ya wenzako, shukuru kwa ajili ya waimbaji. So kuna watu wengine ili wanasubiri waimbaji wengine waongezeke, kwamba tutamfanyia Bwana shukurani, tushukuru waimbaji wote. Shetani hata waruhusu. Sasa kama hata waruhusu wote, ajitokeze mmoja aje akashukuru. Haleluya. Sasa huyu Msamaria alipotoa shukrani zake, alisaidia na wale wengine kulinda uponyaji wao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sema haleluya. Sema haleluya. Unapomshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako, unapomshukuru Mungu kwa ajili ya ukoo wako, unapomshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yako, Mungu anahakikisha na anawasaidia na wafanyakazi wenzako ili mfanye nao kazi vizuri.
Sasa kuna watu wengine wanasubiri, ngoja tusubiri kikundi, tusubiri vikoba, tutashukuru. Hamna kitu kama hicho. Shukuru wewe peke yako. Haleluya. Shukuru peke yako, usisubiri umati, usisubiri bendi, usisubiri magitaa na madrums. Wewe hata kama una shilingi 100, mshukuru Bwana. Una buku, mshukuru Bwana. Haleluya. Lazima tujijengee tabia. Sema tabia. Tabia ya nini? Sema tabia ya kwa sababu kushukuru ni tabia. Tena kuhitimisha nasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi mguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakosa wote 10? Wale kenda wako wapi? Yesu alichoshangaa, sema alichoshangaa, sema alichoshangaa, sema alichoshangaa. Hakushangazwa na uponyaji, hakushangazwa na waliotakasika, alishangazwa na aliyekuja kutoa shukurani. Na leo ukitaka Bwana akakushangaze, akashangaze katika biashara yako, akakushangaze mahali popote, leta sadaka ya shukurani, lete maombi ya shukurani, lete maneno ya shukurani. Mungu anachomoka kule alipo, akasema, he, huyu mtu sijampa mume, mbona nashukuru? Huyu mtu sijampa mke, mbona nashukuru? Kwa sababu unaposhukuru unaenda extra mile ya Mungu kufanya utendaji wake katika ulimwengu wa roho. Yaani unaenda maili ya ziada. Yaani Mungu anafika mahali anasikia sauti ndani ya nyumba. Mungu anasema, Mungu nakushukuru kwa watoto wao, lakini watoto ni walevi, watoto ni wahuni, watoto ni majambazi, lakini anamshukuru Bwana. Yaani Mungu lazima afanye zaidi. Haleluya. Unaposhukuru Bwana anafanya zaidi, kwa sababu kushukuru ni jambo moja, lakini kutendewa zaidi ya shukrani. Shukrani unatendewa zaidi ya kuomba, unatendewa zaidi ya kubisha. Haleluya. Unatendewa zaidi ya kutafuta. Mathayo 7:7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Biblia inasema bisheni nanyi, ombeni nanyi. Hey, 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 hey. Sema bisheni nanyi, ombeni, alafu tafuteni nanyi. Sasa ukishukuru inafunga yote. Kushukuru ni zaidi ya kuomba, ni zaidi ya kugonga, ni zaidi ya kutafuta. Anafanya zaidi ya vile alivyokuwa anaweza kuomba. Ndio maana Biblia inasema, wacha nisome huu mstari alafu tukamalize. Anasema, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni mmoja? Sema mgeni mmoja huyu. Maana Yesu alitarajia wanaokuja kuleta shukrani ni watu ambao waliozaliwa mara ya pili, ni watu waliookoka. Lakini anayekuja kutoa shukrani ni mpagani ambaye ni Msamaria. Ni kitu kibaya sana. Ndani ya kanisa, ndani ya familia, wewe ndio umeokoka. Hebu toa shukrani kwa ajili ya ndugu zako. Haleluya. Akawaambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa hiyo baada ya kumshukuru pale, anasema imani yako imekuokoa. Kwa hiyo ndani ya kushukuru kunatengeneza imani, na imani, Biblia inasema pasipo imani hakuna kumpendeza Bwana. Kwa hiyo tendo la kushukuru ni tendo la imani. Haleluya. Sema shukurani, sema shukurani ni sauti ya imani. Yaani huwezi ukamwambia Mungu tu ninaamini, unaamini. Kuamini pia ni pamoja na kushukuru. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Efeso sura ya 3 mstari wa 20 na 21. Anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo hata vizazi vyote vya milele na milele. Narudia tena, Efeso sura ya 3 mstari wa 20. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa unaposhukuru manake unafanya zaidi ya tunavyoomba, na Mungu anajibu zaidi ya jinsi ulivyoomba. Unaelewana? Tunaelewana? Elewa vizuri mstari. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Ukitaka maajabu ya Mungu yafanyike kwako, anza kumshukuru. Simama kwa miguu yako. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zako za milele. Haleluya, nakushukuru kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zako za milele. Tuanze vizuri. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zako za milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zako za milele. Haleluya, tunakushukuru kwa kuwa mwema, maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zako za milele. Funga macho yako, nyanyua mikono yako juu. Funga macho yako, sema Bwana Yesu. Fungua kinywa chako. Wewe sio marehemu, sio maiti. Kama unajua umekufa, nenda nje. Hapa nazungumza na watu walio hai, sizungumzi na maiti. Maiti haina sauti, haina macho. Wewe uko hai, toa sauti ya kinywa chako. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Umetenda mambo makubwa kwangu. Wale